Ladi.
Kabisa. Njoo huku. Vipi, kwani kuna nini?
Nakuomba sana Ladi, yasije akajirudia yale makosa tena. Alafu
Wewe uliza ndugu zangu wananijua. Hizo bangi nishavuta sana. Nishafanya kila kitu, ufuska wote unajua kwenye hii dunia. Nishafanya. Umeelewa? Mwenzi.
Lakini mimi napata wasiwasi sana kwa sababu muda umeenda.
Yes, wakati tunaendelea kuingoja sehemu ya 57 na 58 ya Mtoto Yatima, basi niko hapa kukuhabarisha matukio yale ambayo yanakuja pamoja na yale ambayo yalifanya vizuri katika episodi iliyopita. Hivyo karibu sana katika akaunti yetu, lakini kubwa hasa kama ndo mara yako ya kwanza kabisa unasogea kwetu, basi ni kuombe tu tumia sekunde yako moja sasa hivi kwa kubonyeza neno subscribe, neno lililopo pembeni hapo chini ya video hii, ili ukajihakikishia kwamba unakuwa mwanafamilia halisi. Na mara baada ya kusubscribe, basi gusa hiyo alama ya kengele iliyojitokeza ili ujihakikishie pia unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata kila notification ya episodi mpya hapa hapa Bongo Jambo Online. Yes, tunajua kubwa hasa ambalo analihitaji Ladi ni kuweza kumfanya shangazi yake na Kasuku aweze kujisema na kuutaja ukweli. Ukweli ule ambao amekaa nao muda mrefu kutokana na kumtesa vilivyo mtoto wa kuitwa Kasuku. Sasa japo yeye ndiye amevaa umbo la Kasuku na anakwenda huku na huku akimwandama shangazi yake na Kasuku aweze kumtesa mpaka aseme ukweli, lakini Kasuku moyo wake umeonekana kuwa tofauti kabisa. Huyu mtoto ni wa ajabu kwelikweli. Hivi watoto wote yatima wako hivi? Najua hata wewe unajiuliza. Lakini watoto wengine yatima wamekuwa wakiishia kuwa machokola, wengine wakiishia kuwa wahuni, lakini kwa mtoto Kasuku, licha ya manyanyaso na mateso aliyoyapitia, bado moyo wake ni laini kama vile moyo wa mtoto mchanga. Anampa warning Ladi na anamwambia kwamba hapo mwanzo aliwahi kumdhuru shangazi yake kiasi akapelekea mpaka akamuua. Lakini kwa sasa hivi bidada kutoka Kasuku hayupo tayari kabisa kushuhudia shangazi yake akiuawa. Amekwisha kupokea ahadi kutoka kwa Kam ya kwamba atasaidiwa mpaka azipate mali zake, na amesema na kujiapiza ya kwamba pale atakapozipata mali zake anatamani kuishi na shangazi huyo huyo aliyemtesa, jambo ambalo mpaka Ladi mwenyewe analishangaa kweli kweli. Hivi Kasuku ni mtoto wa aina gani? Hebu wewe kama shabiki comment kidogo hapo. Je, kile ambacho anakisema Kasuku na msimamo aliokuwa nao ni sahihi kweli? Tuandikie kwenye comment section hapo. Ama unatamani amtimulie mbali kwa sababu shangazi huyo hafadhiliki wala habebeki? Huenda hata Kasuku akamiliki zile mali, lakini bado kutokana na umri wake atapelekewa moto tu. Hivyo ni heri akamtimua na akakaa naye mbali kabisa, ama ayajutie maisha ya kumtesa Kasuku ambayo amewahi kuyafanya huko nyuma. Yes, sasa tunakuelekea bwana ni kwamba tunatamani kumuona shangazi yake na Kasuku pamoja na Wydon anaweza kujitaja mwenyewe ya kwamba yeye ndiye mhusika wa mauaji ama wa kifo cha Kasuku. Lakini mpaka sasa hivi bado shangazi huyo anakuwa mgumu kweli kweli. Yaani amekaza wambuzi, na kama tunavyojua watu wenye roho mbaya wapo tayari kabisa kufa na siri zao moyoni kuliko kujisema, na ndiyo moyo wa shangazi yake na Kasuku unavyoonekana ulivyo. Sijui kama kweli atajisema, japo tunatamani iwe hivyo ili iwe funzo kwa wengine na kina Wydon pamoja na Kimbulu waweze kujua wanaishi naye kwa design gani. Mambo ni mazito sana, lakini uzuri ni kwamba Ladi yupo na yupo karibu kabisa na Kasuku. Tunaamini atatoa ushirikiano mkubwa. Basi muishi Ladi kivyovyote vile, lakini pia tuandikie unatamani Kasuku afanye maamuzi gani mara baada ya kuwa amekabidhiwa zile mali mikononi mwake. Yes, tukutane katika episode nyingine, lakini pia kumbuka tu kusubscribe bila kusahau kubofya hiyo alama ya kengele ili usipitwe na notification yoyote.